Anzia kule Dodoma tukitaarifiwa kwamba Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano imetangaza kuwa kampuni ya Azam tayari imepewa leseni kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ambayo inaruhusu kurusha matangazo ya chaneli za bure. Kauli hiyo imetolewa leo na Naibu Waziri Atashasta Nditiye wakati wa kipindi cha maswali na majibu huko bungeni jijini Dodoma, huku pia likijitokeza suala la ufanisi wa Shirika la Utangazaji Tanzania TBC. Florian Kaijage amefuatilia yaliyojiri bungeni Dodoma.
Ni kipindi cha maswali na majibu ambapo suala la chaneli za bure lililoibuka Agosti 2018 na kuleta mjadala mkubwa hapa nchini limerejea tena, mara hii ni bungeni. Mbunge wa Mlalo Rashid Shangazi ndiye ameibua suala hili baada ya kujibiwa swali lake la msingi, akaibua mengine kupitia swali la nyongeza.
Habari za ndani kujulikana kimataifa. Lakini kwenye B, lazima kwa wazalendo ni kupenda vya nyumbani, na hawa hawa Azam tumeona wakifanya kazi kubwa sana ya kuelimisha taifa na kutoa taarifa mbalimbali za kijamii, na mara nyingi hata matangazo ya live ya Mheshimiwa Rais yanaonekana kupitia Azam. Sasa serikali ina mkakati gani mahususi wa kuangalia hizi sheria na kanuni ili kuweza kuruhusu Azam TV iweze kuruka ndani na kuweza kuonekana katika ving'amuzi hivi, tupate taarifa za channel zote za ndani zionekane katika Azam TV?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo ya nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kujibu maswali yake mawili ni kwamba ni kweli tunakiri kwamba kila Mtanzania anayo haki ya kupata habari, na ndio maana kupitia Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania tulitengeneza utaratibu wa kutoa leseni za aina mbalimbali kwa watoa huduma za matangazo kuweza kuapply. Watu wa Star Times, Ting na Continental waliapply leseni ambazo zinawawezesha kuonyesha free to air channels, lakini Azam, Zuku na wengine waliapply leseni ambazo zinawaruhusu kuonyesha matangazo kwa njia ya kulipia. Kwa hiyo kama serikali tuliwaambia kabisa madhara au faida ya kuchukua leseni za aina hiyo ambazo hata gharama ya ulipiaji kwa mwaka ni tofauti. Azam waliamua kuchukua ile ya kimataifa kwa sababu walitaka mtu anayetaka kuona habari kupitia Azam aweze kulipia. Kitendo cha wao kuanza kuonyesha channels za free to air, zile ambazo zinamruhusu mwananchi yoyote hata kama hela imeisha kwenye kingamuzi aone, haikuwa ni sehemu ya masharti ya leseni yake. Lakini hata hivyo, kwa swali lake la pili ni muondoe wasiwasi. Kati ya watu walio apply leseni za kuonyesha na free to air channel, Azam wapo, na ni muondoe wasiwasi kwamba jana wamepokea hiyo leseni na wametuhakikishia kama serikali kwamba ndani ya miezi 7 watakuwa wameshajenga DDT eneo lote la nchi yetu kwa ajili ya kurusha hizo channel za bure.
Baada ya majibu hayo ya naibu waziri Nditiye, likaibuka swali lingine kuhusu shirika la utangazaji Tanzania TBC na kujibiwa na waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo.
Lakini TCRA inaisimamia vipi TBC kuweza kuonyesha habari kwa uhakika na bila upendeleo kwa vyama vyote na kwa wananchi wote? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri alikuwa anataka kujibu.
Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mhandisi kwa majibu mazuri sana aliyotoa kwa maswali aliyoulizwa. Lakini kwa swali la nyongeza, Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda niseme tu kwamba TBC kama vituo vyote vya kitaifa duniani vina hadhi ya must carry ambayo kila kisimbuzi lazima kibebe. Kwa hiyo sio kitu cha Tanzania tu, kipo duniani kote. Lakini la pili, Mheshimiwa, hili ni suala la maudhui. Swala maudhui upande wa TBC ni wazi. Kama una maudhui yako tafadhali peleka TBC. Hakuna upendeleo wowote unaofanyika. Wewe kama unaamini ni upendeleo ni shauri yako, lakini leta maudhui yako yaonyeshwe. Na mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikusisitizie, kama kuna mtu hapa na wasiwasi, maana wengi wanaongea hawajawahi hata kupeleka maudhui, nileteeni mimi kama maudhui yataonyeshwa.
Pamoja na majibu hayo, bado likaibuka swali lingine kuhusiana na TBC.
Taarifa njema ni vyema zikawa na sauti. Leo asubuhi kuanzia saa 12 TBC haikuwa na sauti kabisa, na hakuna namba yoyote iliyokuwa inaonyesha pale tupige kwa dharura wale ambao tuna ving'amuzi vya Azam TV. Je, Mheshimiwa Waziri anatuambia nini? Na wakati walipokuja kurudi kutupatia sauti saa 1:10 hawaku apologize?
Ni kweli kabisa, hata mimi mwenyewe nimeona hiyo hitilafu ikitokea leo, lakini sio leo tu, Imekuwa ikitokea mara kwa mara kwa sababu TBC Radio, TBC Television ya Taifa sasa hivi iko katika programu ya mageuzi makubwa sana kiteknolojia. Ndio maana muonekano wa TBC sasa hivi ni bora kupita miaka iliyopita nyuma, na naomba ndani ya mwezi moja mtaona hata background nyuma ukiangalia TBC haitatofautiana sana ya CNN. Kwa hiyo kaa mkao wa kuangalia televisheni ya taifa.